Somo langu mchana wa leo linaitwa Sanduku la Agano. Somo langu lina kichwa cha somo linasema Sanduku la Agano. Mwambie mwenzio sanduku la agano. Tunapozungumza kwa habari ya sanduku la agano, wengi wanaweza wakashangaa sanduku la agano linaingiaje leo, ama kwa nini tujifunze leo? Ukisoma Biblia, Agano la Kale hata Agano Jipya, Agano la Kale limezungumza sana kwa habari ya sanduku la agano, tofauti na Agano Jipya. Agano la Kale karibu kila kitabu kuanzia mwanzo mpaka unamaliza vitabu vyote vya Agano la Kale, karibia kila kitabu kimetaja neno sanduku, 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 ambalo sanduku la agano lilikuwa linatumika kuweka vitu kadha wa kadha. Sanduku la agano lilikuwa linabeba uwepo wa Mungu. Sanduku la agano lilikuwa limebeba mana ndani ya sanduku la agano. Kulikuwa na makerubi, midoli miwili ya makerubi. Kulikuwa na mkate usiochachwa ndani ya sanduku la agano, na kulikuwa na fimbo ndani ya sanduku la agano, vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa kuwa ukumbusho, ambavyo ni kama mkataba kati ya Mungu na wanadamu. Na mahali ambapo linakuwepo sanduku la agano, mahali hapo pia Mungu yupo. Kikawaida kuna malaika wanabeba uwepo wa Mungu. Siku moja ukija ukaona uhakika umekutana na malaika anaitwa kerubi, umekutana na malaika anaitwa serafi. Kerubi ndiye malaika anayembeba Mungu kama kiti cha Mungu akiwa anaondoka, ambapo ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi, Biblia inasema akaziinamisha mbingu, akashuka katika kerubi. Maana yake alikuwa amebebwa na kerubi. Kwa hiyo ukimwona kerubi na serafi yuko pale na Mungu yuko pale, ni malaika wanaobeba uwepo wa Mungu. Maana yake unapowaona wao uwe na uhakika Mungu yuko mahali hapo. Na ni malaika wenye mbawa sita. Biblia inawataja kwa mbawa mbili walikuwa wanaruka, kwa mbawa mbili walikuwa wanafunika nyuso zao, kwa mbawa mbili walikuwa wanafunika miguu yao, mahali ambapo Mungu yupo. Maana yake walikuwa wanataka Mungu aonekane, wao wasionekane. Mungu atukuzwe, wao wasitukuzwe. Mungu aabudiwe, wao wasiabudiwe. Mungu umuone uso wake, ujue kila kitu juu ya Mungu. Yeye ujue tu ni malaika, lakini usianze kumwangalia uso wake ukoje, macho yake yakoje, meno yake yakoje, ndio maana anafunika uso. Kwa hiyo unapozungumza kwa habari ya sanduku la agano, unazungumza kitu kinachobeba uwepo wa Mungu. Sasa kibiblia ama kimungu kuna sanduku la agano, lakini kwenye ulimwengu wa giza na wenyewe na sanduku lao la agano, ndio lile wanaita mkoba, mkoba wa kichawi, mkoba wa kiganga, mkoba wa kimizimu, mkoba wa hichi, mkoba wa hichi, ambao unabeba uwepo wa shetani, ambao leo hii watu wengi wanateseka ama wanateswa kwa sababu wanalazimishwa kulisi mkoba wa shangazi, wanalazimishwa kulisi mkoba wa baba mdogo, wa babu, wa bibi. Itakuonyesha sio kila mahali sanduku la agano lilikuwa linatakiwa likae. Sanduku la agano lilikuwa lina mahali maalum linaandaliwa. Vivyo hivyo hata mkoba, sio kila mtu anaweza akalisi mkoba. Unaweza ukajiuliza, mbona shangazi ana watoto lakini ananilazimisha mimi ndio nilisi mkoba wake, kwa nini asilisishe mtoto wake? Kwa sababu mtoto wake hajaandaliwa kulisi ule mkoba, bali wewe ndio umeandaliwa. Amen, amen. Ndio hiyo sasa shida walionayo wengi leo hii na mateso walionayo wengi leo hii. Tukigundua kuna mkoba, tukiuchoma moto mkoba, maisha yako yanasonga mbele. Wengi tumeshikiliwa kwa sababu ya mkoba, na ule mkoba ndio una maagano ya familia, ndio una mikataba ya familia, ndio una vitu mbalimbali vya kifamilia, kwa sababu ndio unashikilia familia ama unashikilia ukoo. Ukifanikiwa kubaini mkoba wa familia yenu anao nani, mkoba wa ukoo wenu anao nani, ukaanza kuomba Baba Mungu katika jina la Yesu, na ufuata ule mkoba kwa namna aloni na uchoma moto, utashangaa. Cha kwanza vita itainuka, lakini cha pili utakuwa umepata ushindi mkubwa sana na utakuwa umesaidia wengi, sababu wengi wamefungwa. Unaweza kuwa unamwombea kaka yako aache pombe, aache ulevi, aache anasa, aache hivi. Hawezi kuacha kwa sababu mkoba umemshikilia. Lakini leo utakapoanza kuomba, Iwe unajua ulipo ama hujui ulipo. Biblia inasema kwa msaada wa Bwana nalifuatia jeshi. Unaposema kwa msaada wa Bwana, maana yake kupitia yeye Bwana ndo anajua jeshi unalotaka kulifuatia liko wapi. Sasa kwa msaada wake atakuongoza mahali ambapo mkoba ulipo, atakuongoza nani aliyebeba mkoba. Maanake huyo aliyebeba mkoba ndio kuhani kwenye ukoo. Huyo aliyebeba mkoba ndio kizuizi cha kwenye ukoo, ambaye ataleta vikwazo kadha wa kadha, ndio ataleta shida za kadha wa kadha. Ndio huyo huyo anayeshikilia maagano ya mauti, ndio huyo huyo anayeshikilia mikataba mbalimbali. Ijumaa tuliona, siku ya Ijumaa, ibada ya Ijumaa jioni, nilikuwa naombea watu waonyeshwe vitu kadha wa kadha. Kuna mwingine akaonyeshwa mtu ambaye anatesa familia, akaanza kujiuliza anayetesa familia ni kaka kabisa, ni ndugu wa familia wa tumbo moja. Aanza kujiuliza nini? Nikamwambia huyu atesi kwa kujua, yeye ndani ndo ana mkoba wa ukoo. Maana yake mizimu ya ukoo inakaa ndani yake. Kwa hiyo yeye ndo anaamua bila kujua ama kwa kujua, anaamua huyu asome, huyu asisome, huyu afunge ndoa, huyu azae nyumbani na wanaume tofauti, na huyu kaka azae na wanawake tofauti. Ndio maana unakuta mwanamke mmoja amezaa na wababa kama sita. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi. Maana yake kuna vitu vya kuvitambua, kuna vitu vya kuvibaini kwamba hichi kitu kifanyeje. Unaweza ukawa unajiona ni mfungaji sana, lakini kuna sehemu ndogo unaanguka. Wengi leo hii wameokoka, lakini wanaanguka sana mara kwa mara, lakini ndani yake wanaumia. Kwa nini naanguka hivi? Kwa nini naishi maisha haya? Ni kwa sababu lile sanduku la agano la familia yao ama la ukoo wao ama ule mkoba hauwaruhusu wasimame, hauwaruhusu waokoke. Ndio wanaweza kukuta huyu ameokoka, wanapambana, wanaomba, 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 anaokoka mwingine, akiokoka la tatu, wawili wanaacha wokovu. Sanduku linasema nguvu hiyo isiongezeke, inasema wasitokee watu wa namna hii. Utaona mwingine akiombewa hapa atapandisha, anasema kwamba hii familia ama ukoo hawaokokaji. Unajiuliza kuna kesi gani hapo? Kwa nini hii familia ama huu ukoo hawaokoki? Kwa sababu mizimu ya huo ukoo haitaki vitu vya namna hiyo, kwa sababu ukianza kuokoka kuna vitu utaanza kuviharibu, kuna chaneli fulani utaanza kuzikata zisikamate. Hicho ndio hakitakiwi. Hebu angalia katika kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 10. Hesabu sura ya 10 na mstari wake wa 33. Hesabu sura ya 10 mstari wa 33. Nisome kama ambavyo imeandikwa. Basi wakasafiri kutoka penye mlima wa Bwana safari ya siku tatu, na sanduku la agano la Bwana likatangulia mbele yao mwendo wa siku tatu, ili kuwatafutia mahali pa kupumzika. Wana wa Israeli wanatoka kwenye mlima wa Bwana wanaposafiri, lakini Biblia inasema siku tatu kabla ya wao kuanza safari, sanduku la agano liliwatangulia. Cha ajabu, sanduku la agano limewatangulia eti kwenda kuwatafutia mahali pa kukaa, pa kufikia, pa kuishi. Unajiuliza, sanduku linawezaje? Sanduku linawezaje kukutafutia? Manake yupo aliyebeba sanduku hilo, yuko aliyebeba mikataba hiyo, yuko aliyebeba maagano hayo, ambaye ndiye ameshikilia lile sanduku mahali, maana yake wote mtafikia hapo. Ndio maana unaona mwenye mizimu yeye maisha yake yakiishia elimu fulani, aina fulani ya ndoa, aina fulani ya kazi, wote mtaishia pale pale. Maana yake lile sanduku ndio limetua pale, lile sanduku ndio limewafikisha pale. Usitegemee hata mara moja aliyebeba mizimu ya kwenu yeye asisome, wewe ukasoma. Usitarajie hata mara moja yeye aliyeharibikiwa meno na mizimu ya kwenu wewe ukafanikiwa. Lazima ubaini aliyebeba sanduku la agano ndiye anayevusha familia. Ndio maana mara nyingi, angalia hata wewe kwenu, angalia kwa habari ya mzaliwa wa kwanza.
Maisha ya mzaliwa wa kwanza yakiharibika, hawa wanaofuata kufanikiwa ni wapambane sana. Ni neema ya Mungu ihusike ndio wao watafanikiwa. Bila neema ya Mungu kuhusika huwezi kufanikiwa. Sababu mara nyingi mzaliwa wa kwanza ndiye anayebeba sanduku la agano. Mzaliwa wa kwanza ndiye anayebeba mkoba. Mzaliwa wa lango anahusika na vitu fulani fulani. Maana yake akifanikiwa yeye wote watafanikiwa, akishindwa yeye wote watashindwa. Ndio maana kama mzazi lazima ubaini kwa mwanao wa kwanza, wekeza nguvu yako ya maombi, iwe ni wa kike iwe ni wa kiume. Ingawa Kiyahudi au Kiebrania, mtoto wa kwanza ni limbuko la Bwana. Mtoto wa kwanza kwa Bwana anaitwa limbuko, na pia anaitwa mzaliwa wa kwanza. Limbuko maana yake ni kwa ajili ya Bwana. Sasa wewe mtoto wa kwanza alipozaliwa ukampa jina la bibi wa kike, jina la babu yake kama wa kiume, maana yake ni limbuko kwa shetani, lazima akusumbue. Wewe ukimwambia twende kulia ataenda kushoto. Unashangaa kuna siku mnaweza kukaa mnabishana kama mtu na mke mwenzie. Mnashangaa mnachukiana kiajabu, mbona mnadharauliana? Kwa sababu tayari kuna vitu. Huyo amekuwa ni limbuko kwa shetani. Mzaliwa wa kwanza ni limbuko. Na pia Kiyahudi, mzaliwa wa kwanza wa kiume kifungua mimba kwa mamaye lazima awekwe wakfu kwa Bwana. Maana yake kupitia yeye ndio Bwana ataingiza maagano mbalimbali wa kiume. Maana yake hata kama umezaa watoto wa kike wanne, wa kiume akawa watano, huyo ni mtoto wa Bwana. Sasa ikizaliwa wa kiume ukampa jina la baba yako wewe, maana yake umemkabidhi kwenye mizimu, umemkabidhi kwenye matambiko, kwenye mila, lazima akusumbue. Maana yake hapo neema ya Mungu inahitajika. Ndio nikakwambia lazima ubaini mzaliwa wa kwanza, ubaini lango la familia, ubaini limbuko. Bila hivyo lazima isumbue. Ama unaweza ukakuta mama amejifungua mtoto wa kike akampa jina la mama mkwe. Kwa kifupi, huyo mtoto moja kwa moja ni mama yako mkwe. Kwa namna rohoni lazima msumbuane, kwa sababu yeye ana roho ya umama tayari kwako, ambaye ni mama unatakiwa umheshimu. Sasa kama kwenye zile mila ambazo huwezi kukaa na baba yako mkwe, kama wenzetu Wahaya au wenzetu Waha, kwamba ukienda huwezi kukaa eti na mama mkwe baba mkwe mnaongea hivi. Lazima baba mkwe labda awe kwenye chumba huko, wewe unakuwa huku. Tena huko unapiga magoti. Nilienda kumtembelea rafiki yangu mmoja anaongea na mkwewe, kapiga magoti anaongea naye, mkwe yupo chumba kingine. Nikamwambia kwa nini unafanya hivyo bwana? Akamwambia naongea na mkwe. Wahaya wana mila nzuri kweli, mimi nazipenda. Ile ni heshima moja kubwa. Wahaya wanakuambia hivi, ngoja niongee kidogo kuhusu Wahaya, sababu ni ndugu zangu, wapige. Niongee Wahaya nisiongee Waha. Waha wananisumbua. Waha bwana wananisumbua. Sijui na nini na Waha. Sijajua bado, mimi nimuulize Bwana. Jana nimepanda na muha mmoja, nimepakia kwenye gari, ameniambia sisi hatupandagi gari ndogo, hatukaagi mbele. Yakalipuka mapepo ya hatari. Nikamwambia nyie Waha mna nini na mimi? Mbona nisumbua? Nipakie kwenye gari nikupeleke kwako, bado unagoma unataka kwenda kwa mguu. Hatupandagi gari. Nikasumbuana naye kweli kweli. Nikamwambia mpakieni huku na huku. Hawapandagi gari watapanda. Waha mimi sijui kwa nini. Anaanza kulalamika, anasema hili umeona gari. Gari gani linaning'atang'ata nikikaa. Sasa kaanza kuliangalia, nikauliza ni wana mashujaa kina Ima. Nikamwambia labda hili gari ni likerubi limegeuka kuwa gari. Mimi naliendesha sijui kama naendesha likerubi. Linamng'atang'ata. Anasema linaning'atang'ata, nikamwambia Muha acha kunisumbua bwana. Twende. Mashujaa wakamuingiza kwa nguvu. Twende naye. Fujo gari nzima. Leo bana nao akasema baba atatuumiza. Nikamwambia hawezi kutuumiza, liache gari limng'ateng'ate. Sasa Wahaya wazuri sana. Sijajua Waha wamekuwa korofi kwangu kwa sababu wametoa ile Waha wenyewe walikuwa Wahaya, ile wenyewe wakaitoa ile ya, wakaishia tu Waha. Ndio maana wananisumbua. Wahaya wanisumbui. Wahaya wanakuambia kama ni dada ametoka kuoga, alafu baba yake mkwe anamsemesha yuko sebuleni, hajibu. Anakuambia sijavaa nguo nitamjibuje baba mkwe?
Heshima nzuri. Akimaliza kuvaa anapiga magoti, naam baba, ulikuwa unanisemesha. Baba wala hawezi kuuliza kwa nini ulikuwa uongea, anajua alikuwa hajavaa. Wanaendelea na maongezi sasa. Sasa wewe hata chooni unajibu. Leo kuta mtu anaongea na mtu yuko chooni, wanapiga story. Unajiuliza wewe uko bafuni huko unaongea na mtu wa nje. Ni kawaida. Mwaya hawezi kufanya hivyo. Sijajua Waha wasumbui leo. Wasije wakanikorofisha kabla sijaendelea na ibada. Maana sasa Wahaya wana vitu fulani vizuri sana, wana heshima sana. Sisemi kabila lako halina heshima, si ndio eh? Wala wenyewe wanapiga magoti. Mimi nawapenda hata kinisalimia wanapiga magoti, wanaongea vizuri. Ila kuna mahali Waha nakorofishana nao. Yaani kuna mahali tunasumbuana. Na wananiona mimi tu wa kunisumbua. Hawamuoni mwingine. Kwa sasa kama umempa mtoto kwenye kabila la namna hiyo, hata Waha wana hivyo vitu. Umempa mtoto kwenye jina la namna hiyo, au kule kwetu Mara, basi niongelee Mara kidogo. Kwa Wabakenyi, kwa Wazanaki, kwa Wakurya. Wakurya wana aina fulani ya ajabu kweli. Unaweza kujikuta mtoto wa kiume mkubwa lakini una jina la bibi yako. Kwa Wabakenyi ni jambo la kawaida, wala ushangae kumkuta mtoto wa kiume ana jina la kike. Yaani ni sawa kabisa. Inatokeaga hivi, aidha huyo mama alikuwa haelewani sana na wifi yake, ambaye huyo mtoto akizaliwa ataitwa shangazi. Anaweza akampa jina la huyo shangazi. Haijalishi ni wa kiume au wa kike, ama walikuwa wanapendana sana, anapewa. Kwa hiyo mtoto unakuja kukua, unakuwa mkaka kama hivyo leo, una jina la shangazi yako afu ni wa kiume. Wala ushangai. Wala ushangai. Lakini akipewa jina la shangazi kwenye mazungumzo siku mkikaa kikao cha familia, huyo mtoto anaweza akaongea kama shangazi. Na utaona unanyamaza, anayeongea ni dadangu. Yaani wewe mkaka sasa unanyamaza. Ama akipewa jina la mama yako, anayeongea huyu ni mama yangu, unanyamaza. Maana yake sanduku la agano lazima likae kwake. Mkoba utakuwepo kwake kwa heshima ya yule mama. Amen, amen. Lazima mtasumbuana kwenye kiutawala kwa sababu yeye anajiona ni mama kwako. Wewe mama unaona huyu ni mwanao, lakini anasema wewe ni mkwe wangu. Lazima msumbuane. Mtasumbuana kwa sababu mkoba unakaa kwake. Nguvu ile inakaa kwake. Mtasumbuana kwenye maeneo fulani fulani. Sasa ni makabila kadhaa niliyoyataja. Sijajua kabila lako sababu kabila lako sijalitaja. Labda hujanitajia. Lakini kila kabila lina vitu vyake. Kila kabila lina tamaduni zake. Kama ukienda kule Handeni Tanga. Handeni kwa watu wa Tanga wana mila kama mbili za ajabu ajabu kweli. Mtu wa Handeni, Mdigo wa kule akiwa hapa, asubuhi ikatokea washawasha yule mwekundu anapita mlangoni. Utashangaa anapiga kelele analia. Unamuuliza nini? Anaambia kaniletea taarifa ya msiba huyu. Na kweli baada ya muda atapigiwa simu ya msiba wa mtu wa karibu, iwe ni mama yake, baba yake, ama dada yake, ama kaka yake, ama mdogo wake. Ndio yule washawasha anapita. Unamwona huyo anapita mlangoni. Nikamwambia sasa ukienda sehemu hao hapo, anakuambia watakuja tu. Lakini ukifuatilia maana yake ni mizimu hiyo, sio washawasha wa kawaida. Kwa nini akionekana anakatisha mlangoni asubuhi, ujue kaleta taarifa ya msiba, kaleta tukio la huzuni. Lakini hao pia wana vitu vyao, ambapo watoto wa kwenye huo ukoo wakizaliwa lazima aje shangazi na mtu mwingine kwenye familia, mtu mzima aje achukue kitovu. Achukue kitovu, wana chungu fulani kikubwa. Iko chungu wanaweka vitovu vya ukoo mzima. Kwamba kila mtoto akizaliwa kitovu chake kinachukuliwa na mashahidi, wanafanya na mila. Mtoto anaweza kaa huku mjini, wenyewe wakafanya mila kule. Kitovu wanakidumbukiza kwa pamoja, alafu kinafungwa kile chungu. Ikitokea wewe umezaa, umejifungua, kitovu chako hujapeleka, hakuna mtu wa ukoo wenu atakayethubutu kuja kula kwako chochote. Hata ukitokea msiba, hata ikitokea sherehe, hawawezi kula. Kwa nini hawawezi kula? Wanachoogopa, wanasema hivi, ukichukua kile kitovu ambacho hujakiweka kwenye chungu, ukakiweka kwenye chakula utakachopika, akila mtu yote wa ukoo anakufa.
Kila kitovu akila hicho chakula. Kwa hiyo hawakuamini tena, unajua huyu mbona kitovu hajakitoa? Tutakiaminije hiki chakula hajaweka kitovu? Kwa hiyo wanaogopa kufa. Na kweli wakila wanakufa. Kwa sababu ndio sanduku la agano lao linasema hivyo. Ndio mkoba wao, ndio mikataba yao inasema hivyo. Kwa kila kabila lina vitu vyao na lina maagano yao, na sanduku lina vitu vyake. Amen, amen. Amen, amen. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi. Umeona sasa, hiyo ndio athari ya mkoba. Hebu angalia Torati sura ya 10. Torati sura ya 10. Kumbukumbu la Torati sura ya 10. Nisome mstari wake wa 8. Torati sura ya 10 mstari wa 8. Imeandikwa, na wakati huo Bwana aliitenga kabila ya Lawi ili walichukue lile sanduku la agano la Bwana. Yaani unaona hapa kuna kabila Mungu ndo analitenga kwamba kabila la Walawi wenyewe pekee ndio watakaobeba sanduku la Bwana. Maana Yuda akibeba anakufa. Ndio maana utaona siku sanduku la agano linatoka kwenye mji fulani unaenda kwenye mji wa Daudi, lile sanduku limebebwa juu ya punda, yule punda akajikwaa kidogo akatikisika, sanduku likataka kuanguka. Akatokea mtu mwingine alidake lile sanduku, alipolidaka tu akafa. Kwa sababu ilikuwa uruhusiwi kuligusa ama kulibeba kama wewe sio wa kabila la Lawi. Ukiligusa ama ukilibeba unakufa. Kwa sababu huyu alikuwa anafanya jambo jema, analidaka kwa sababu lingeanguka, lingevunjika. Yeye amelidaka kuliokoa lisiharibike, lakini kafa. Ndio maana unasikia leo watu wanasema ise huyu alichanganyikiwa akawa kichaa kwa sababu kavunja miiko. Kuna mheshimiwa mmoja ni mtendaji wa mtaa fulani. Mwanzo alikuwa mtendaji wa ng'ambo, akahamishiwa nadhani maeneo ya Kiloleni. Yeye anachanganyikiwa kila wakati anakuwa kichaa, kuna vitu akivifanya kinyume na mikataba ya ukoo wao. Wanasema amevunja miiko. Ni mtendaji hapa Tabora, ni mtendaji. Anakuwa kichaa kabisa completely. Kichaa. Kwa sababu nini? Amevunja miiko. Siku moja tukawa na watu wa viongozi fulani wa serikali, tukaenda, mama yake anakaa maeneo haya hapa Ipuli haya, ya Ipuli hapa. Ipuli ng'ambo ya kule nyuma ya shule ya msingi. Tukaenda kumsii mama yake kwa sababu kulikuwa na rumors kwamba mama yake ndo anahusika. Tumempeleka jamaa kafungwa kamba mikono, kafungwa miguu, kichaa completely. Lakini mimi niliitwa na mimi nikahusika kwenye huo msafara. Mimi nikasema ngoja mimi niangalie kuna nini. Sababu huyo mtu namfahamu, ngoja nikaangalie kuna nini. Nikaenda. Kwenda yule mama baada ya kuelezewa akasema hamna kichaa hapa. Huyu tulishamuonya asifanye hichi na hichi na hichi. Yule mama kaongea, sisi tunamsikiliza. Sasa mimi na note anachokiongea alafu nakilinganisha na mambo ya rohoni. Mimi nipo kimya, sijatambulishwa kama mimi ni mchungaji au askofu. Mimi nimetulia tu kama kijana pale kasicho chochote, nimeenda baba na baba yangu. Kwa hiyo nimetulia pale, najua hapa ni katoto tu kamekuja na hao wazee. Kaongea, baada ya kuongea, sasa mama tunamsaidiaje? Kwa hamna kitu hapo. Mama akamfuata, akamnasa kofi. Kumpiga kofi yule jamaa, akazinduka hapo hapo. Mimi nikawasha macho vizuri piu. Nikasema ni nini hichi? Yule jamaa alipopigwa kofi akawa kama kaamka. Yupo hii jamani mama. Anashangaa. Akamwambia mfungueni kamba. Anaanza kujiuliza mbona nimefungwa kamba mikono, nimefungwa miguu. Anashangaa. Akaanza kulia, akampigia magoti mama yake. Wote tuliobaki pale tukasema hiki nini tena? Kaambiwa nini? Kavunja miko. Lakini mimi nilichobaini yule mama naye ana mizimu na huyu kijana naye ana mizimu. Kuja kukaa naye, yeye ndo aliachiwa mkoba hadi nyumba yenyewe anayoishi ni ya babu yake. Babu yake alimwachia baba yake yeye, na baba yake yeye kamwachia yeye. Maeneo fulani ya Texas kule. Maana yake ndani yake ndo kuna hiyo mizimu, kuna mzimu kuanzia babu wa babu. Maana yake hata ile nyumba analisema, ukiiona ile nyumba na maisha yake hayafanani. Lakini wanaishi hapo. Mama yake ukimuona hata huwezi kumdhania.
Ukikutana naye mama yake ni anavaa kweli, anavaa vizuri, anapendeza. Ukikuta na nyumbani kwake utashangaa. Maanake sanduku la agano linamruhusu kuvaa, linamruhusu kufanya anasa, alimruhusu kurekebisha nyumba. Amen, amen. Maanake sanduku linataka nini ndio utafanya. Linachotaka sanduku ndio utaishi vile. Kuna watu hapo wako hivyo. Unasikia watu wanaambiwa alivunja miiko akachanganyikiwa. Alivunja miiko akafa. Hilo neno miiko miaka ya sasa halisemi sana, lakini miaka ya nyuma ilikuwa inasema sana. Kavunja miiko, kaenda kinyume na mila, kaenda kinyume na tamaduni, akachanganyikiwa. Maana yake mizimu ndio imemfanya vile. Mizimu ambayo ni roho za mababu wa mababu wa mababu ambao ni mashetani ndio amefanya vile. Amin, amin. Inaona sasa, hebu tuangalie hapo. Nisome tena ile andiko. Na wakati huo Bwana aliitenga kabila ya Lawi ili walichukue sanduku la agano la Bwana. Ndio anayesimama kwa kuongoza tambiko. Ndio tunasikia tunasema hatuwezi kufanya mila hadi aitwe fulani, yeye ndo kapewa mshale. Kanda ya huko anapewa mishale ya chuma. Nani hapa kwa ana mshale wa chuma? Mshale wa chuma. Yaani ni chuma kimechongwa vizuri, chini kimechongwa, juu kimechongwa. Unaambiwa alipewa ni cha kufanyia mila. Sio cha kupewa cha kununua kwa ajili ya ulinzi, nazungumzia kile cha mila. Kama baba alivyofariki au babu au nani ukapewa wewe. Nani hapa anayo? Nyosha mkono. Ulipewa hicho kitu. Anayo pale mzee wangu. Maana yake hicho sasa ndio mizimu ya kwenu iko pale. Kuna mwingine kapewa hicho, kuna mwingine anaweza kapewa na kigoda cha miguu mitatu, kuna mwingine anaweza akapewa na koti la babu la kuvaa, kuna mwingine anaweza akapewa kibuyu fulani, chungu fulani au kibuyu cha midomo mitatu. Inategemea na mila za huo ukoo ama hilo kabila. Wanafanyaje kufanyaga mila? Huo mshale maana yake kuna namna anaufanyia huo mshale, aidha kwenye kuchinja mbuzi ama kondoo. Unakuta kondoo achinjwi kwanza hivi hivi, anachukua ule mshale anatobolewa aidha kwenye shingo, anakuwa kama anamuinda, anampiga nao. Hata maswezi ndio wanafanya hivyo. Maswezi hawachinji, wanaanza kumpiga kwanza mshale wa chuma, na yenyewe mshale wao wa chuma hivyo hivyo. Wakipiga alafu anaenda anachinja, aidha anywe kwanza damu, ama wengine damu wanaikinga, wanainywa damu mbichi. Maana yake yeye ndo ana mizimu ya kwao, yeye ndo kaleba hilo sanduku. Hapo ukianza kuomba usema naliharibu lile sanduku au na uharibu ule mkoba, yeye lazima achanganyikiwe, lazima ulewe. Kwa nini? Kwa sababu mizimu imo ndani yako, kwa sababu mkoba umo ndani yako. Wewe unaweza ukaona ulipewa tu mshale ama ulipewa tu koti ukavaa, kumbe ndani ya koti ndio kuna roho. Hiyo roho ndio inayokutesa, ndio inayotesa familia yako. Amina, amina. Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga, majeshi yanapiga na leo, yanaharibu mikoba leo. Anasema na kuwabarikia watu kwa jina lake hata hivi leo. Umeona, mpaka hivi leo inafanya kazi. Maana yake kupitia huyo mtu akitamka baraka zitaenda. Sasa kwa mizimu, sasa huyo mtu akisema fulani atafunga ndoa. Kuna watu hapa walitamkiwa, shangazi ndio akasema huyu hawezi kufunga ndoa. Hadi leo hujafunga ndoa. Unaona, mbona aliongea tu. Umeona huyu Lawi, kabila la Lawi, yeye ndo akiwabarikia ndio baraka zinakuja, kwa sababu yeye ndio mwenye sanduku la agano la Bwana. Maana yake yeye ndo ana Mungu. Huyo akikwambia hii biashara haitofanikiwa, acha. Ingia kwenye maombi kweli kweli. Uwe na Yesu wa kutosha ndio utalitengua hilo neno. Sababu yeye ndo kabeba ukoo mzima huyo. Akasema naona kama kuna msiba utatokea hivi karibuni. Msiba utatokea. Sababu yeye ndo aliyebeba mizimu. Akitamka neno lazima liwe. Sasa unaweza kuanza kusema huyu ana kinywa kibaya, au huyu akisemaga linakuwa, atakuwa na Mungu anataka kumtumia. Ana mizimu huyo. Ana mashaitani wanasema. Wale wenzetu wanasema mashaitani. Ndio anayo humo ndani. Hayo mashaitani yake ndio yanayosababisha hayo matukio. Ndio yanayotengeneza hayo matukio. Amen, amen.
Na leo nitadili naye huyo kwa jina la Yesu. Hebu angalia Torati 31. Kumbukumbu la Torati sura ya 31 mstari wake wa 9. Torati 31 mstari wa 9. Musa akaiandika Torati hii, akawapa makuhani wana wa Lawi waliolichukua sanduku la agano la Bwana na wazee wote wa Israeli. Musa yeye ndo kaandika Torati, yeye ndo kaandaa sheria ya Bwana, lakini wenye kuisimamia ile sheria ni wana wa Lawi. Maana yake sheria inaweza ikaandaliwa kwenye ukoo, ikaandaliwa kwenye kabila, lakini anayeisimamia na kuishikilia na kuilinda ni mwenye sanduku. Amin, amin. Maana yake yeye ndo ana mizimu, anaweza akatambika, ndo ana mizimu, anaweza akafanya lolote, mwingine hawezi. Wapo mtu katokea kaskazini, labda ni Mpare, labda ni Mchaga, labda ni Mmeru, labda ni Masai, wamekorofishana na Masai mwenzie, wako Tabora, wako Kigoma. Wamasai wana kitu kimoja, au Wameru, anakwambia tukavunje chungu tujue nani ni wa kweli. Masai au Mmeru akikwambia anaenda kuvunja chungu, kama ulimtapeli achana naye, mrudishie. Masai wanaenda, ataondoka hapa ataenda kwao kwenye ardhi ya kwao kule Umasaini, alafu anaonana na wale machifu viongozi wa Wamasai. Kama ni Meru anataka kuonana na viongozi wa Wameru, alafu anasema jamani, mimi kule Kigoma, mimi kule Mpanda, mimi kule Sumbawanga, Ruvuma, mimi kule Tabora, nina Masai mwenzangu ama nina kabila fulani amenisumbua. Kabila hili mimi nimenunua ardhi mahali, naye akasema hiyo ardhi naye ya kwake. Sasa yeye ndo ananisumbua. Mwenye eneo ametoa vigezo vyote, lakini ananisumbua. Wale wazee wanasema leta hichi, leta hichi, leta hichi. Alafu damu inawekwa kwenye chungu. Ataongea maneno kwamba nipate haki yangu. Yaani maneno ya kuzungumzia kupata haki yake, sio kuloga. Lakini maana yake hapo kashtakiwa kwa shetani, ambaye ni sura ya mizimu anayesimamia Wamasai au anaosimamia Wameru. Anakiinua kile chungu, anasema kama hiki chungu kisipovunjika basi huyo mtu awe salama. Hiki chungu kikivunjika vunjika basi naye avunjike vunjika apotee. Akivunja kile chungu, kama umemdhulumu, ukipata ajali ama kifo chako kitatokea ndani ya siku 3. Ezo uvamiwe na majambazi ukatakata mapanga, ama upate ajali uvunjike vunjike, yani uharibike kama kile chungu kitakavyoharibika. Amemaliza mchezo hapo. Ndio maana mtu wa Masai wenyewe wanajuana, akisema tu jamaa anaenda kwao kuvunja chungu, atamkimbilia kumwomba msamaha, atamwachia. Ndio hadi uchawi wa mwisho, kama kwa jamaa zangu Waha, uchawi wa mwisho kuchoma mshumaa. Mnanichokoza mimi sinawachokoza kidogo tu, si ndio Waha eh? Ndio anasema sasa wewe unawajuaje sana Waha? Si watani wangu. Wameniona mimi mtani wao na mimi nimewakubali. Ukimwona Muha anachoma mshumaa, kakaa chumbani mchana anachoma mshumaa, akapiga magoti au kakunja hivi miguu, ndio kuna mtu anateketea. Ule ndio uchawi wa mwisho. Aidha aliandike jina lake la huyo mtu kwenye karatasi hapa, anachoma mshumaa, hapa anachoma moto, anakumaliza. Au ukimwona kwenye biashara anaamua kuchoma mshumaa, anamchomea mfanyabiashara mwenzie, atafunga duka. Sasa Umasaini kule sisi tunasema kuvunjia chungu. Muogope Muha anunue mshumaa, unaona nyumba yake ya umeme. Mchana umeme upo. Kaenda dukani kununua mshumaa, mfuate mshauri. Mimi ndugu yangu ulikofika huko, hata baba angekuwepo hapa angekushauri tu, ingawa ni mtani wako. Yaani mshauri aache, unajua anaenda kuteketeza mtu. Nisikie amina kutoka kwa Waha. Amina. Bwana za Waha wenyewe wameninyamazia. Wamenigomea. Nilikuwa wananivizia baadaye. Leo mimi sisogeleki wala sigusiki. Nakutahadharisha mapema wewe Muha.
Ambaye una nia na mimi. Angalia mstari wake wa 6. Hiyo hiyo Yoshua sura ya 3 mstari wa 6. Kisha Yoshua akawaambia makuhani akasema, liinueni sanduku la agano mkavuke mbele ya hao watu. Wakaliinua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Manake sio wewe ndio unakaa mbele, sanduku la agano liko nyuma. Sanduku la agano linatangulia mbele. Sema sanduku la agano linatangulia mbele.
Sanduku la agano linatangulia mbele.
Na mikoba inatakiwa irudi nyuma. Sema sasa, mbona hapo hawasemi? Wao mna nini nyie? Kama umekaa na mume mwambie baba, mbona anasema unamkorofisha? Maana yake mkoba ukirudi nyuma, sanduku la Bwana liende mbele. Amina, amina. Angalia mstari wake wa 11. Mstari wake wa 11 anasema hivi: tazama sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordani. Hapa sanduku la agano lilikuwa linatakiwa livuke. Sanduku la agano likabebwa na makabila 12 wanafuata nyuma, ambapo sanduku lingevuka wote wangevuka. Sanduku lisingevuka hakuna ambaye angevuka. Yordani ilikuwa imejaa. Yordani ilikuwa kizuizi. Yoshua akaangalia akasema, hapa kitu pekee cha kutusaidia, cha kutuvusha ni sanduku. Akaambia, sikilizeni, wale wazee wanaobeba sanduku la agano walibebe, watangulie mbele. Kipindi hicho Jordan imejaa mpaka imemwaga maji nje ya kingo zake. Jordan inapita kwa spidi, huwezi kuweka mguu. Jordan inasafirisha magogo, huwezi kuvuka hata na merikebu wala mashua yote, kwa sababu walikuwa wanatumia transportation. Ule mto wa Jordan mpaka leo unatumika kama sehemu ya transportation ya usafirishaji wa magogo. Yanakatwa magogo huko juu, afu magogo yanawekwa kwenye mto, yanapelekwa, yanaenda yananasa mahali huko chini, afu ndo wanayabeba wanaendelea nayo, miti ile ikikatwa magogo. Sasa Jordan huwezi kuvuka na boti kwa sababu ya yale magogo, yatapiga chombo kitaharibika. Yoshua akasema wazee wenye kulibeba sanduku la agano ndio watangulie. Wale wazee walipotangulia, Biblia inasema nyayo za wale wazee zilipogusa maji, maji yakatiririka yakawa chuguu. Kwa sababu gani? Wana agano. Ndio maana ni hatari sana, hatari sana kusumbuana na mtu mwenye agano na Mungu. Unakuwa haubishani na yeye, haupingani na yeye, haumzuii yeye, unamzuia Mungu mwenye lile agano. Ndio maana hata ukitaka kupigana na mwenye mizimu, ukikorofishana na mwenye mizimu, haushindani naye, unashindana na mizimu yake. Unaweza kuwa ni ugomvi wa kawaida. Kuna watu wengine leo hii wameambiwa wachawi sio wachawi. Nikwambie kitu. Ukikorofishana na mtu mwenye mizimu, mwenye maagano hayo, usiku mzimu wake lazima ukujie. Lazima. Kwa sababu umemuuzi kiti wake. Akija atakuja kwa sura yake. Anakuja kukuzuia. Kama ni kukutesa atakuja kukutesa. Kama ni kuharibu chochote atakuja kuharibu. Sasa wewe ukimuota utamuota yeye. Lakini yeye anaweza akawa hajui kabisa. Anakuambia mbona mimi sio mchawi? Mimi sio mchawi wala sijawahi kuwa mchawi wala sijawahi kushika uchawi. Ni kweli yeye sio mchawi, ila mizimu yeye ndo ana sanduku hilo, yeye ndo ana mkoba. Kwa ule mkoba lazima ukufuate wewe, ukushambulie wewe. Unasema tu alinijia kuja kuniloga. Kilichokujia uligombana na yeye, ule mkoba ukaona nitakukomesha, tukutane usiku. Akiwa ni mtumishi wa Mungu, maana yake ukizuia chochote cha kwake, maana yake unazuia kile Mungu alichomtuma afanye. Haupigani na yeye, unapigana na Mungu mwenye lile agano. Ndio maana kuna wengi wamepigwa. Unaona akina Miriam na Haruni walimsema vibaya Musa, wakahukumiwa, sio kwa sababu Musa alitamka laana kwa nani? Kwa Miriam. Hakutamka laana, hakutamka mabaya. Kilichotokea, Mungu kwa sababu ana agano na Musa, Mungu ndo aliyemwadhibu Miriam. Musa anaanza kumhurumia, sio jamani, Mungu msamehe, Miriam ni mtendakazi wangu mzuri, Miriam dada yangu, tumezaliwa tumbo moja, ndio dada. Mungu akasema hapana, ameniuzi mimi, wewe. Hichi alichokisema, hichi alichokifanya kwako, amekifanya kwangu. Ndio maana ogopa sana kumsema vibaya masihi wa Mungu yoyote. Maana yake unayasema, humkosoi yeye, unayakosoa mafuta. Utadili na mwenye mafuta, utadili na mwenye agano na yeye. Tena wewe kama ni mtumishi wa Mungu, wewe songa zako mbele, hata ukiyasikia maneno, hata ukisikia songa mbele. Yaani atakanyaga kanyagwa huko hadi utamhurumia. Amina. Kwa hiyo lazima ujue, ndio maana Yoshua akasema watangulie maji. Maji yakatindika yakawa chuguu. Yakafreeze. Maana yake ikawa barafu. Lakini Kiswahili inasema chuguu. Yakajikusanya vikawa vichuguu vichuguu. Unapita pale unaambiwa ndio mto Yordani, unakuta vichuguu kwenye mto. Yalikuwa yanashuka kwenye ule mteremko, yakaganda vile vile mlima. Nini? Nyayo zimegusa maji zenye sanduku la agano. Ndio maana huyo anayebeba mkoba, kuna kitu, kuna mahali akienda kuna vitu vinatokea. Kwa sababu gani? Yeye ndio mwenye mkoba. Amina, amina. Amina, amina. Sema leo ninauharibu ule mkoba wa ukoo wa baba, wa ukoo wa mama. Ninaharibu mikoba yao ikiwa waliipenyeza kwangu pasipo mimi kujua, ama mimi najua. Leo ninaiharibu. Leo ninaiharibu. Ninaenda kuweka agano na Yehova. Ninaingia mkataba na Yehova. Nabeba sanduku la Bwana, la Mungu wa dunia yote, katika jina la Yesu. Mstari wa 11. Hiyo hiyo Yoshua sura ya 3 mstari wa 11. Tazama sanduku la agano la Bwana wa dunia yote linavuka mbele yenu na kuingia Yordani. Likivuka linaenda kuingia wapi? Yordani. Soma mstari wa 14. Anasema hata ikawa watu walipotoka ili kuvuka Yordani, makuhani waliolichukua sanduku la agano wakatangulia mbele ya watu. Umeona makuhani wanafanyaje? Wanatangulia mbele ya watu. Mstari wa 17. Na hao makuhani waliolichukua sanduku la agano la Bwana wakasimama imara mahali pakavu katikati ya Yordani. Israeli wote wakavuka katika nchi kavu, hata taifa lile lote likaisha kuvuka Yordani. Maana kwa ukisoma huko, nimesoma kwa kurukaruka ili nikuonyeshe matukio, lakini ukisoma hapo yote kuanzia 11 mpaka 17 utaona nyayo zilivyogusa yakatokea hayo matukio. Maji yakatindika, wakaanza kuvuka. Kwa hiyo wakasogea wakasimama pale katikati pakavu. Ukiambiwa pale hapa ni katikati ya mto, uamini. Mchanga ukiushika ni mkavu. Yaani maji yote yalijikusanya yakawa chuguu. Hata maji yaliyolowesha mchanga yalitoka kwenye mchanga, mchanga ukawa mkavu. Wakasimama pale wazee wale, Walawi wale, wakapita pakavu. Maana nguvu ya agano hiyo, nguvu ya sanduku inakausha maji. Angalia Yoshua sura ya 4. Yoshua sura ya 4, tusome mstari wa 9. Yoshua sura ya 4 mstari wa 9. Imeandikwa, kisha Yoshua akapanga mawe 12 katikati ya Yordani, mahali pale miguu ya hao makuhani waliolichukua hilo sanduku la agano iliposimama, nayo yapo pale pale hata hivi leo. Unaelewa neno hata hivi leo? Maanake tukienda hata leo yale mawe 12 yako pale. Nini maana yake? Wale makuhani wamesimama pale, Yordani ikatindika. Ilipotindika, Kuna mawe chini ya mto. Mito mara nyingi ina mawe, sio kama bahari. Yoshua akachagua kabila 12 ambazo alishaziandaa, wakaokota yale mawe pale 12 nyayo ziliposimama, wakayapeleka nchi kavu, wakayapanga. Wakachukua kule nchi kavu mawe 12, wakayapeleka pale nyayo zilipokuwa zimesimama, wakayapanga. Maana yake amejenga madhabahu ya kila kabila hilo la Israeli, madhabahu yake iko pale chini ya Jordan, imehusika kuikanyaga Jordan. Ndio maana unaona leo mara nyingi hapa naombea watu, unamkuta ameshikiliwa ziwa Victoria. Kwa sababu gani? Alilogewa chini ya ziwa Victoria. Maana yake kwenye ziwa Victoria kuna madhabahu. Utaona hapa nikiombea watu wa Geita, watu wa Shinyanga, watu wa Mwanza, watu wa Mara, watu wa kule Kagera, Bukoba wale, utaona utakurupuka ukizungumzia madhabahu ya ziwa Victoria. Ukija kwa watani wangu huku ziwa Tanganyika, kwa nini siwataje? Kwani wao kina nani jamani? Tunasema leo baba akatuamkia. Si uitikie sasa kama nimekuamkia. Umeona? Maana yake ukizungumzia tu ziwa Tanganyika, watainuka wale jamaa wakina Jumanne, Jumapili, watainuka, wataanza fujo. Nini? Kwa sababu na wenyewe chini ya ziwa Victoria, chini ya ziwa Tanganyika kuna madhabahu ambayo ni ya kishetani. Ukisema napangua, natuma malaika washuke wakaipangua ile madhabahu waivunje vunje, huku fujo zitatokea. Amen, amen.
Amen.
Ukiongea hivyo mtu akula aliyeshikiliwa ataanza kusikia niende chooni alafu nitoroke. Hakuna kutoroka leo.
Amen.
Leo hapatorokeki kwa sababu nimeyakamata malango yote ya ziwa Victoria na ya Tanganyika. Mwambie mwenzio hapatorokeki leo. Vumilia tu mpaka mwisho. Tumalize hii kesi ya mwisho haya. Umeona? Maana yake akajenga madhabahu. Ile madhabahu ni ya hiyo kabila, kabila 12 za Israeli. Mungu aliposema hata hivi leo, sio kwamba Mungu anakosea. Unaweza ukawaza hivi, sasa Yordani inasafirisha magogo, labda magogo yamepita yamepiga yale mawe. Neno la Mungu linajua. Neno la Mungu lina maelekezo. Linaelekeza kila kitu. Aliposema hata hivi leo, anajua kizazi kwa kizazi ili jiwe halitoki, kwa sababu limewekwa kwa neno la Mungu. Maana yake gogo likija linalenga kabisa jiwe, lakini litapiga kona lenyewe liende pembeni, kwa sababu kuna neno la Mungu pale. Neno la Mungu huwa linanyooka hivi, halipindi. Amin, amin. Mwambie mwenzio neno la Mungu huwa linanyooka hivi, halipindi. Ndio maana Mungu akisema hapa tunapita, huwezi kusema hapa sasa pale kuna nyumba tukatishe hivi tutumie hekima. Neno linapita. Yaani linapita popote. Kama mwamba mkavu ulitoa maji, inashindikana nini kwa Mungu? Hakuna kinachoshindikana. Amen, amen. Mwambie mwenzio hakuna kinachoshindikana. Mwambie tena hakuna kinachoshindikana. Leo mwamba utatoa maji. Umeona? Anasema hata hivi leo. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Waamuzi. Nataka tuombe. Leo tunaenda kuharibu kila chanzo ambacho kinafanya wewe uwe hivyo ulivyo. Waamuzi sura ya 20. Waamuzi sura ya 20. Mstari wa 27. Waamuzi sura ya 20 mstari wa 27. Imeandikwa, kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana. Wakauliza kwa nani?
Kwa Bwana.
Kwa sababu sanduku la agano la Mungu lilikuwako huko siku hizo. Yaani wameenda kuuliza kwa Bwana kwenye mji fulani kwa sababu sanduku la agano lilikuwa hapo. Maana yake huwa watu wanaenda kuuliza mahali sanduku lilipo. Ndio maana nikakwambia hauwezi kufanya tambiko la Waha ukalifanyia Tabora. Lazima uende kule. Maana kutolea mfano wa Masai, ataenda Umasaini, mahali sanduku lilipo. Ama utaka kufanya, ataitwa yule muhusika Ambaye ndio sanduku lipo ndani yake. Unajua madhabahu ya Mungu inaweza ikawa ndani ya mtu, vivyo hivyo madhabahu ya shetani pia inaweza ikawa ndani ya mtu. Wengine mkoba wao wa kichawi wa mizimu umo ndani ya tumbo lake. Ukimwombea anakuambia nasikia kuna vitu vinacheza ndani. Najiuliza vitu gani hivyo? Manake ana sanduku huyo limo ndani. Ukiligusa hilo sanduku, ndio maana kuna mwingine muombee vyote anaweza akatulia. Sogeza mkono wako kwenye tumbo uone. Anakuwa mkorofi kweli kweli, mkali kweli kweli, anajua unagusa sanduku. Aliguswi ovyo. Amin, amin. Anajua hili sanduku halitakiwi kuguswa ovyo, atakuzuia. Kama nilivyokuambia, hata sanduku la agano sio wote wanaotakiwa kuligusa, sio wote, ni Walawi waliochaguliwa. Sasa naona unapeleka mkono, ukiligusa utaharibu. Anakuzuia, atakutoa mkono. Nini? Hataki uharibu.